Bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ننتقل إلى كتابنا اللمعة. Naam. Tulikuwa katika sharhi ya al-qadar na tumefikia imanu bil qadar haitimii ila kwa mambo manne. Kwanza, imanu billahi bi anna Allah alimun kullama yakunu jumlatan wa tafsilan, moja. Pili, anna Allah kataba fi lawh al-mahfudh maqadira kulli shay. Tatu ndio hii, innahu la shay'un fi samawati wal ardi illa bi iradati llahi wa mashiatihi, kwamba hakuna, innahu hakika, la yakunu, haitokuwa, shay'un kitu, hakuna kitu chote kitakachokuwa, fi samawati mbinguni, wal ardhi na katika ardhi, illa isipokuwa ikiwa itakuwa inakuwa biiradati llahi, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, wa mashiatihi. Maana moja, mashia na matakwa ni moja, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dairati baina ar-rahmati wal hikma, inayozunguka kati ya rahma ya Mwenyezi Mungu na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya Mwenyezi Mungu yazunguka baina ya mbingu na ardhi Subhanahu wa Ta'ala, akiwa upande mmoja katika kurehemu kwake waja wake, upande mmoja katika hikma zake. Yahdi man yashau bi rahmatihi, Mola Subhanahu wa Ta'ala humuongoza amtakaye kwa rehma zake, ai bimaana yuwaffiquhu li hidayah, Mwenyezi Mungu anamwafiki mtu kama yule katika njia ya haki na akafuata na akafahamu, kwa sababu ya kwamba yeye ndiye mwenye hikma na yeye ndiye mwenye kuongoza. Birahmati, kwa rahma zake na huruma yake Mwenyezi Mungu. Wayudhillu, atampotoa man yashau, mtakaye, bihikmatihi, vile vile kwa hikma zake. La yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizi anachokitenda, likamali hikmatihi, kwa sababu ya ukamilifu wa hikma yake, wa sultanihi, na ukamilifu wa ufalme wake. Kwa hiyo haulizwi Subhanahu wa Ta'ala yote anayotenda, kwa sababu kila anachokitenda ni kwa rahma na hikma. Sisi hatujui, tunaona kwamba kitu chatendeka tu. Wahum, na hawa wanadamu, mimi na wewe, yusaluna, wataulizwa. Wama waqa min dhalika, yatakayotukia kutokamana na hayo, fa innahu mutabiqun liilmihi, inaoana na ujuzi wake na utendakazi wake Subhanahu wa Ta'ala, asabiqi, ilotangulia. Sasa tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimun biilmihi al-azali, Mwenyezi Mungu ni maalim kwa elimu yake ya kale kabisa, elimu yake imetangulia elimu zote. Naam. Walima katabahu fi al-lawh al-mahfuz, na yale aliyoandika katika lawh al-mahfuz pia yeye ndio anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno lake Subhanahu wa Ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ya kwamba kitu sisi tumeumba kila kitu kwa kiwango. Qadar ni kiwango alichoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala bifadlihi wa ilmihi ndiye kila kinachotendeka kinatendeka kwa mapenzi yake na matakwa yake Subhanahu wa Ta'ala. Faman yuridillahu an yashrah au faman yuridillahu an yahdiyah, yeyote ambaye kwa Mwenyezi Mungu yuataka kumuongoza, hidayat tawfiq, yashrah sadrahu lilislam, anaikunjua moyo wake kwa kupenda Uislamu, na bila shaka huyu hatokufa mpaka awe Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemfanyia hali hiyo na kumkunjulia moyo wake, kwa kuwa dini ya haki ndiyo atakayeifuata. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumpotoa, yaj'al sadrahu dayqan harajan, atajalia kifua chake wa dhiki, harajan yani ina uzito mkubwa sana, dhiki na uzito. Utaona kwamba ni uzito mno kufuatia yale mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhiki na taabu anayoipata. Ama yule anaona raha na uzuri kwa Mwenyezi Mungu amemkunjulia moyo wake. Faathbata wuqu'a alhidayah, Mwenyezi Mungu amethibitisha kupatikana uongofu, wadhalali, na upotofu, biiradati, kwa matakwa yake yote. Hii alhidayah kupatikana ni katika rahma zake na mapenzi yake, wapendelea khairi waja wake, na dhulal kupatikana hawa wapotofu ni namna fulani ya mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafanyia mtihani ili awatanzue baina ya wakweli na warongo. Arabiu, ya nne, yale mambo manne ambayo kwamba haitimii qadari illa kwa haya mambo manne, anna kulla shay'in fi samawati wal ard, hakika kila kitu ambacho kiko mbinguni na katika ardhi hii ambayo mimi na wewe twaishi, makhluqun lillahi ta'ala, imeumbwa na Allah. Hakuna kitu chochote kinachopatikana kati ya hizo mbingu na ardhi isipokuwa imeumbwa. Makhluqun lillahi ta'ala la khaliqa ghairahu, na hakuna muumbaji asiyekuwa yeye, wala rabba siwahu, wala hakuna mlezi asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu akakadiria kukadiria kwa kiwango maalum na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna lolote linalokuwa isipokuwa kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yote yapatikana, hidayah yapatikana vile na dhalal inapatikana vile vile kwa ajili ya hawa kuwaonyesha ule wema na usikivu wao, na hawa kuna kuwaonyesha ule kufanya inadi kwao na kuwa na kichwa kigumu. Wa ala lisani Ibrahim, na vile vile Mwenyezi Mungu ameizungumzia maneno haya kwa ulimi wa Mtume Ibrahim. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi na mnachokitenda pia ni makhluq. Lidhalika nahnu marra bina fa madha qulna al-abdu makhluqun wa af'aluhu makhluqa lillahi subhanahu wa ta'ala, ma'a annaha tasduru minhu, mja ameumbwa na matendo yake yameumba, lakini yatokana na yeye, anasibishiwa yeye. Akija mtu akimpiga mtu ngumi, haambiwi kwa Mungu kampiga ngumi, ambiwa ni Abdallah alimpiga ngumi. Naam. Kwa hivyo Allah anajua kila kitu ambacho kwamba binadamu wanachokifanya, na yeye ndio amewaumba wanadamu hawa, atashindwa kujua vipi matendo yao na hali zao? Kwa hivyo hii ni rad aya hii kwa rudi kina nani na nani jamaa? Bilal, Jahmia wal Mu'tazila wal Manawiya, ilahu dhulmati wan nur, hao wote. Tayib. Wala naj'alu, wala hatujalie qada Allah, hukmu ya Allah. Qada bi maana hukm, wa qadarihi, na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujalii hujjatun lana, kwamba ni huja yetu ya kujitetea. Hukumu ya Allah Na qadari ya Allah si huja kwetu yetu sisi kujitetea mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Si wewe ndio umeleta maasi, maasi ulikuwa unataka nini? Tufanye nini? Tunataka tufanye maasi, haya tumefanya. Haiwezi kuwa ni huja sasa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alihukumu. Haiwezi kuwa ni huja kwetu sisi fi tarki awamirihi, kuacha maamrisho ya Allah, wa ijtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wasema damu Mwenyezi Mungu ndio amehukumu, Mungu amekadiria, basi mimi siswali, mimi siswali. Yeye mwenyewe kakadiria kwamba siswali, tariku salat, tasali vipi? Na yule mwingine asema mimi Mungu akaniandikia bwana, mimi nitaswali. Yani wote wanaingia utendakazi, wanaingilia utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Huyu asema yeye atasali kwa sababu ameandikiwa, alijuaje? Sema mimi naegemea maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu ameniamrisha, naegemea maamrisho yake ambayo kwamba ni kufanya hivi na hivi nafanya. Tayib. Bal yajibu, bal yapasa an nu'mina, kuamini qadar, wa na'lama, na tujue anna lillahi, kwamba Mwenyezi Mungu anayo alaina, juu yetu hujja. Hujja, Mwenyezi Mungu ana hujja. Kwa hoja gani? Biinzali kutub. Kitu cha kwanza, hoja ya kwanza ametuteremshia vitabu. Ndio hoja ya kwanza. Leo angekuwa mtume hakututeremshia, hakutumiliza mitume kuja kutufunza sisi yale aliyotaka tufunzwe, basi hatungekuwa na hangepatikana dalili ya kuweza kuwekwa mbele yetu kuambiwa kwamba nyinyi mliletewa mtume. Mwanzo teremshiwa kitabu kiki hapa, wa bi'thatu rusuli, na kutumilizwa mitume. Hii ndio hoja mbili. Kitu cha kwanza tutaambiwa, hoja ya kwanza juu yetu sisi ni kule kuteremshiwa kitabu, na hoja ya pili ni kule kutumiliziwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala, lian la yakuna linnas, ili wasiwe nayo wanadamu, ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu, hujjatun, hujja, baada rusuli, baada ya kutumilizwa mitume. Mitume hawa kuwafunga mdomo nani? Hawa waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba wao ni washindani. Kwa hivyo baada ya haya mawili mwanadamu hana hujja ya kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wake akiri tu yale mabaya aliyofanya. Sasa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe au amwadhibu kulingamana na vile anavyoona yeye mwenyewe. Sharh asema alqadaru laysa hujjatan lil'as, qadar si hujja kwa as, ala fi'li al-ma'siyati, kwa kutenda maasiya. Mbona maana fanya maasiya? Mungu amenikadiria, sasa fanya nini? Mungu kanikadiria. Mbona umempiga huyu? Kanikadiria Mwenyezi Mungu. Lakini huone hata siku moja anajiweka na ndaa kwambia mimi Mungu amenikadiria. Haumoni. Wala kuacha maslaha kwa Mungu amemkadiria, lakini yale mabaya asema Mungu amemkadiria. Ona namna gani? Yahtajuna bilqadar. Yahtajuna bilqadar. Kwa hivyo qadar si hujja kwa walioasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutenda maasia, si hoja. Af'alul ibadi kulluha, matendo ya waja, matendo yote hayo ya waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ta'atin, kutoka taa, sala wa zaka, wa sadaqa, wa maasi, na maasi, urongo, udhabdhabina, kulluha makhluqatun lillah, zote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Walakin laysa dhalika hujjatun lil'asi, lakini hakuwa jambo hilo ni hujja kwa asi ala fi'li maasiya, kwa kufanya maasiya, kwa kuwa Mungu amemkadiria, basi mimi nitafanya.
Wadhalika liadillatin kathiratin minha, na hilo kwa sababu ya dalili nyingi tu. Miongoni mwa hizo dalili, inna Allaha adafa amala al-abdi ilayhi waja'alahu kasban lahu. Inna Allaha, kwa Mwenyezi Mungu, adafa, ameegemeza, amala al-abdi, matendo ya abdi, ilayhi, kwake mwanadamu, yale matendo yake Mwenyezi Mungu ameegemeza kwake. Waja'alahu, akajalia, kasban lahu, ni tumo lake. Faqala alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo italipwa kila nafsi kilichokichuma, kila nafsi. Hadi nisba hadha al-amal ilayhi bimaana huwa sadiru minhu wa wajibun alayhi. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat walau lam yakun lahu ikhtiyarun, na leo ungekuwa hana khiari katika kutenda ile maasia, fil fi'li, katika kutenda, wa qudratun alayhi, na kuwa na uwezo, ma nusiba ilayhi, hangeegemezewa. Law lam yakun lahu khiyar, angekuwa huyu mwanadamu hana chaguo fil fi'li, katika kutenda maasia, wa qudratu alayhi, na kutokuwa na uwezo, basi lama nusiba ilayhi, tendo ya maasi hangenasibishwa kwake, lakini ina maana kwamba amechagua, ana uwezo, kwa hivyo ndio akanasibishiwa yeye matendo haya ya maasi kwamba yeye ndiye alifanya. Tufahamane vizuri. Tayib. Pili, inna Allaha amara al-abda, Mwenyezi Mungu amemamrisha mja, wanahau, na amemkataza, walam yukallifuhu, wala hakumlazimisha, illa ma yastati'u, illa kitu ambacho anakiweza kukitenda mwanadamu. Liqauli ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi kutenda kitu ambacho kwamba hakiko chini ya uwezo wake, ila kile ambacho ana uwezo nacho mwanadamu. Falidhalika alqada alwajibat alshar'iyya mutaalliqa bitaklif, bila kuwa na uwezo hulazimishwi, bila kuwa na uwezo. Kwa hivyo ni lazima ipatikane uwezo. Inna Allaha amara al-abda, Mwenyezi Mungu amemamrisha mja kutenda mambo fulani, kuswali, kufunga, ona. Wanahahu, akamkataza baadhi ya mambo, siseme urongo, sikule haramu. Walam yukallifu, wala hakumlazimisha Allah huyu mja kutenda illa ma yastatiu, la kitu ambacho anachokiweza kukitenda. Liqauli ta'ala la yukallifu Allahu, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsan nafsi illa wus'a, illa kwa uwezo wake. Kwa ma la yakunu fi husbanika wa qudratika fala tukallaf alayhi, kitu chote ambacho kwamba hukiongojee kamwe wala hakiuka katika fikira yako wala hukiwezi, hulazimishwi. Hulazimishwi na nani? Na lazima ipatikane uwezo. Ndio ulama wa usul asema nini? Alqudratu manatu at-taklif, yani ule uwezo ulionao ndio yafungamana na ule uwajibikaji wako wewe upande wa maamrisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tu umejitolea tu hivi, haikubaliwi kitu, lazima kupatikane kuna uwezo. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa uwezo wenu. Kwa hivyo maamrisho na makatazo yafungamana na nini? Maamrisho yafungamana na istitaa na maamrisho mmekatazwa moja kwa moja. Makatazo tumekatazwa, hakuna kusema mnachokiweza kiacheni katika makatazo. Ama maamrisho, kile mnachokiweza kifanyeni, ambacho hamkiwezi kiacheni.
Ama makatazo tuambia msiyafanye tu basi, hata kama hamwezi kuifanya msifanye. Ona. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba sheria inaamrisha ni lazima uwe na uwezo nacho. Mche Mwenyezi Mungu kulingamana na uwezo wako unavyoweza, si ukajikalifisha ukajilazimisha ukaenda nje ya mipaka ya sharia. Walau kana majbura, leo angekuwa mwanadamu ni wa kutenzwa nguvu, tenda, siwezi tenda, naweza tenda, basi ingekuwa wa kutendwa nguvu, kutenzwa nguvu, ala al-amali, juu ya kutenda jambo, ma kana mustati'an ala al-fi'li, hangeweza, hangekuwa na uwezo wa kutenda. Lau kana majbura, kwa amelazimishwa, ametenzwa nguvu, ala al-amali, kutenzwa amal, nguvu kutenza amal, ma kana mustati'an, ambaye hawezi ala alfi'li kuitenda, au kafi kujizuia. Lianna almajbur la yastati'u takhallusa, kwa sababu yule mwenye kulazimishwa hawezi kujiepusha na kile ambacho anacholazimishwa, hawezi. Kwa hivyo wanadamu laysu majburin, walau kana majburan ala alamal, law angekuwa wa kutenzwa nguvu kutenda amal, ma kana mustati'an ala alfi'li, hangekuwa na uwezo wa kutenda tendo hilo, au alkaffi, au kujizuia, angekuwa na uwezo ya kujizuilia na jambo kama ile, kwa sababu yeye ni majbur. Liana almajbura la yastati'u takhallusa, huyu anayelazimishwa jambo hawezi kujitanzua katika jambo na kujiepusha. Tatu, anna kula wahidin ya'lamu alfarqa, kila mmoja katika sisi yajua tofauti baina al-amali al-ikhtiyari, baina ya amali ya kuchagua mtu, walijibari, na kutenzwa nguvu. Wa anna al-awwala yastati'u takhallusa minhu, ya kwanza ambaye mwenye uwezo na amechaguzwa kufanya jambo aweza akajinasua kutokamana na kitu kama amri kama ile, basi na kupata taabu. Anna kula wahid, kila mmoja, yaalamu, yajua alfarqa, tofauti baina al-amal al-ikhtiyari, baina matendo ya kufanya kwa khiari yako, walijibari, na ya kutenzwa nguvu. Wa anna al-awwala yastati'u takhallus minhu, na ule wa kwanza aliyofanya jambo kwa tuseme khiari yake na mapenzi yake, aweza kujiepusha jambo ambalo kwamba hana uwezo nalo kulitenda. Inna anna al-asi qabla an yaqduma ala al-ma'siyah, hakika asi kabla hajafanya maasiya, asi yote kabla hajafanya maasiya ile, la yadri, hajui ma qudira lahu, amekadiriwa vipi. Mtu kabla hajafanya maasiya hajui Mwenyezi Mungu amemkadiria vipi. Wa huwa naye bistitaati, kwa uwezo wake, an yaf'ala, kutenda, ana kwa uwezo wake anaweza kutenda, au yatruka, akawacha. Fakaifa yasluku tariqa alkhata, basi ikiwa ni hivyo, vipi apite njia ya makosa? Wayahtaju bilqadar, halafu akachukua hujja ya qadar almajhuli, isiyojulikana. Alaysa min alahra, haikuwa ni bora zaidi an yasluka tariqa sahiha, afuate njia sawa. Wayaqulu hadha ma qudira li, hii ndio nimekadiriwa mimi, hivi nilikuwa ni sawa. Asi yoyote pale anapofanya maasi, anapokwenda kufanya maasi au kabla hajafanya maasi, alikuwa hajui amekadiriwa vipi, kwa hajui, na alikuwa ana uwezo wa kutenda au kuacha kile alichoamrishwa kukitenda na kile alichokatazwa kukiacha. Fakaifa yasluku tariqa alkhata, basi ikiwa ni hivyo, na kwa nini amefuata njia ya makosa? Wayahtaji bilqadar, halafu kisha akarudi nyuma akawa dalili yake kubwa ya kujitetea ni qadar.
Qadar yenyewe almajhuli isiojulikana. Alaysa min al-ahra, je, si katika mambo yanayofaa an yasluka tariqa sahiha, afuate njia sawa. Wayaqula hadha ma qudira li, na aseme kwamba hivi ndio nimekadiriwa. Mbona enda msikitini nimekadiriwa hivi? Mbona afunga bana nimekadiriwa hivi? Kwa nini usiende njia sawa? Kwa kula mmoja ajua kile ambacho amekadiriwa, si ungefuata njia sawa tu ukafaulu? Tano, anna Allah akhbara annahu arsala rusula. Tano, Mwenyezi Mungu ametupasha habari kwamba yeye ametumiliza mitume liyaqta'a alhujjata, awakatizie nini wanadamu kutokuwa na nini hoja. Wanadamu mshindani, mshindani sana. Mitume wametumwa na vitabu wakwambia majaana nadhiru, hakutujulia kamwe mwonyaji wala hatukumuona kamwe, na amekuja kwao na amewafikisha. Mshindani sana mwanadamu, mwanadamu ni mtu mshindani, lakini Allah katupasha habari ya kuwa hatuna hoja sisi. Ameteremsha kitabu tumekiona kiko, na mtume hatukumuona, lakini tumemsikia na tumesoma ndani ya Qur'ani kitabu chake takatifu. Halafu yanapita ile ndee mbovu na anakosea na hoja yake kutegemea ni qadar. Nilifanya hivyo kwa sababu ya qadar, Mungu ndio nilifanya hivyo. Alaysa min al-ahra an yasluka tariqa sahiha, singekuwa ni jambo bora zaidi afate njia sawa iliyo sahihi. Wayaqul hadha ma qudira li, haya ndo nimekadiriwa mimi. Singekuwa wafanya jambo la khairi ukasema nimekadiriwa, kama unavyofanya jambo baya ukasema nimekadiriwa. Kwa nini hili libaya umekadiriwa, hili zuri usikadiriwe? Ona sasa alikuwa mwanadamu mjanja, madamu hiyo ndio hoja yako na huku pia iende. Ma tastadilhu hunaka istadilhu huna, alizadhalik kile ile dalili unayotumia kule ya kwamba ukifanya jambo la shari ni kwamba kudira laka, tumia huku pia wakati unapofanya jambo la khairi kudira laka. Dalili hiyo hiyo moja yatosha, itosha, yatosha. Naam. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili wanadamu wasipate kuwa na hujja juu ya Mwenyezi Mungu baada ya Mwenyezi Mungu kuwatumiliza mitume kuja kuwatanabaisha na kuwafunza kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah ateremsha kitabu, amleta mwalimu. Mwalimu huyo ndiye anaisomesha kitabu hicho mpaka watu wanafahamu. Halafu arudi nyuma asema sisi hatukujiliwa na mitume. Huyo mwalimu mwenyewe ndiye katika wale waliotumilizwa. Mwanadamu ni mtu katari. Walau kana alqadaru hujjatan lil'asi, leo ingekuwa qadar ni hujja mwenye kuasi, lam tanqati bi irsali rusul. Hii udhuru hii ya kuji ya qadar, dalili ya qadar hii ya kwamba ni udhuru kwa mwenye kuasi kwamba amekadiriwa, basi ingedumu hii udhuru, ingeondoka kwa kutumilizwa mitume, ingebaki. Si qadar hiyo, qadar ya Mwenyezi Mungu na mitume anaitumiza naye. Sasa hii ni tendo la Mungu na hili ni tendo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sivyo. Lau kana alqadaru hujjatan lil'asi lam tanqati bi irsali rusul, ingekuwa hiyo udhuru na ihtijaj bil qadar ingekatika hiyo, ingekuwa yaendelea mpaka sasa, pamoja na kuja mitume na vitabu mpaka sasa hakuna wengine, pamoja na kwamba hapana udhuru, wasema vile vile lam taqate. Sisi bwana hatukufikishiwa chochote, na kufikishiwa kitu asema ikiwa ndio sharia hiyo ni kali sana hiyo, tutaweza sisi. Ye hakosi ma yataalalu bihi. Naam. 49 wa na'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma amara wa naha, hajaamrisha jambo wala hajakataza jambo, illa almustati'u lilfi'li wa tarki, jambo hilo lawezekana mtu kulifanya na inawezekana mja kuliacha. Kuliacha ana uwezo na kulifanya pia ana uwezo. Wa annahu, kwa Mwenyezi Mungu, lam yujbir ahadan, hakumtenza nguvu mtu ala ma'siyatin, juu ya kumtendea maasi ya Mwenyezi Mungu, wala tarahu ila tarki taati, wala hakumkaba mtu yoyote kwa namna ambayo kwamba ayache taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abadan, la, hakuna hayo, hakuna hata mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamsumbua kamkaba mpaka akaona kwamba hana ndia tena isipokuwa ni kuacha kumtii Mwenyezi Mungu, au akawa amelazimishwa kufanya maasi, akawa hana budi lazima afanye. La, hiyo ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua ma amara alichokiamrisha, wanaha ajua kile alichokikataza, illa almustati'a, hakuna aweza kutekeleza isipokuwa huyu mwenye uwezo, lilfi'li wa kutenda, wa tarki kwa kuacha. Kile anachokiweza mwanadamu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifanya huwa ni wajibu. Wa annahu lam yujbir ahadan ala ma'siyah, Mwenyezi Mungu hakumtenza nguvu juu ya mtu yote kutenda maasi, wala tarahu ila tarki taati, wala hakumlazimisha akamkaba kuacha kumtii Mwenyezi Mungu mtu yote. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa qala ta'ala, Mwenyezi Mungu fattaqullaha mastata'tum. Yote kila kitu ambacho tumeamrishwa kukitenda tuna uwezo nacho, na kila kitu ambacho tumeamrishwa kukiacha tuna uwezo nacho. Kuacha waweza na kutenda waweza, ewe mwanadamu. Qala ta'ala, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiana leo. Kila mmoja atapewa kile alichokichuma, kiwe ni kingi au chache, kizuri au kibaya. Hakuna atakayepunguziwa chochote katika yale aliyotenda. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala si dhalimu wala hasifiwi na dhulma. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadalla ala anna lil'abdi fi'lan wa kasba. Hizi dalili zote zatuonesha kwamba mja ana tendo na ana natumo. Wayujza ala hasanihi bithawab, atalipwa kwa kile ile jema alilofanya kwa kupewa thawabu. Wala sayihi bil aqabi, na yale lile baya alilotenda yeye kwa kutiwa adabu. Wa huwa waqi, na hili ndiyo tukio halisi linalotukia biqada'i llahi, kwa hukumu ya Allah, wa qadarihi, na yale aliyokadiria kadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna maana ya mtu baada ya kuamini mlango wa qadar kumwegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabaya, hali ya kwamba amefanya yeye mwenyewe yale mabaya amefanya yeye mwenyewe na uwezo anayo ya kufanya mabaya na mazuri. Na leo ingekuwa Mwenyezi Mungu atenda watu nguvu katika kutenda khairi na shari, basi hangetokea mtu akafaulu wale ambao kwamba watakwenda motoni, na wala hangetendekewa mwenye kwenda peponi zaidi ya vile ambavyo amempangia kuanzia hapo. Lakini la sivyo, Mwenyezi Mungu amekadiria na kila mmoja amempa uwezo katika yale mambo aliyofardhisha na kukadirisha kwa kukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakfi lahuna. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.